Kabla askari hawa 231 hawajakwenda kwenye vituo vyao, agizo langu la kwanza, waende wakawaondoe wanyama wakali kwenye wilaya na kwenye mikoa ambapo kumekuwa na tatizo kubwa la wanyama kuvamia maeneo ya wananchi, ili tumalize tatizo hili moja kwa moja. Waende kwenye maeneo korofi ili kwenda kudhibiti wimbi la wanyama hao kwa kuhakikisha kwamba wanadhibitiwa na kurudishwa hifadhini. Tunaamini mafunzo yao tutakwenda kuyaona vizuri huko wanapokwenda kupambana na wanyama wakali. Na kwa kuwa jukumu hili la udhibiti ni la kila mmoja wetu, ninawataka TANAPA, Ngorongoro, NCAA, TFS na wengine wote kushirikiana kwa karibu. Ni agizo langu hili, mshirikiane kuhakikisha wanyama wakali wote wamesogea. Hawa ni askari jeshi, jeshi usu. Maana yake nisisikie wameshindwa. Wakishindwa tutaulizana hapa mafunzo waliopata. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi nataka nisisikie kelele za wananchi katika maeneo ambapo wanazunguka hifadhi. Ndani ya muda mfupi nisisikie kelele za wananchi. Wao kwa kushirikiana na wale wote viongozi wa hifadhi kwenye maeneo hayo. Lakini chukua fursa hii kuwaagiza wakuu wote wa hifadhi nchi nzima kujipanga kikamilifu kwa kuweka mikakati iliyothabiti na endelevu ya kukabiliana na wanyama hao wakali na waharibifu. Wakuu wote wa hifadhi, shirikianeni na wananchi. Wakuu wote wa hifadhi, shirikianeni na wawakilishi wa wananchi wa bunge na madiwani ili kujua maeneo korofi katika maeneo mnayoyaongoza. Lakini pia nataka viongozi wote wakuu wa hifadhi kuendelea kutoa elimu kwa wananchi, kutoa elimu na kutoa nyenzo mbalimbali kwa wale VGS, askari wa vijiji na wanyamapori ambao watasaidiana nanyi katika kukabiliana na wanyama waharibifu. Jambo la msingi ambalo ningewaasa siku ya leo ni kwamba mnatakiwa kufahamu kwamba kuhitimu kwenu mafunzo kunakuja na majukumu na wajibu. Mwisho wa mafunzo haya ni mwanzo wa mafunzo ya ziada. Nichukue fursa hii kuwaagiza, mnapomaliza mafunzo haya ni mwanzo wa mapambano ya kuhifadhi maliasili za taifa letu. Nasema haya kwa kuamini kabisa kuwa mafunzo haya yamewaondolea fikra za kiraia na kuwapa fikra za kijeshi, lengo kuu likiwa ni kuwajengea uzalendo, kuwajenga muwe wakakamavu kwa ajili ya kusimamia rasilimali hizi muhimu sana kwa taifa letu. Tunatambua vyema kila mmoja wenu hapa ameajiriwa kutokana na elimu na ujuzi alionao. Niwaase kwenda kutumia vyema ujuzi na weledi mlionao, mkiongezea na mafunzo ya kijeshi mliohitimu siku ya leo, kufanya kazi kwa bidii. Lakini pia mkumbuke, mtakapokuwa katika sare, magwanda rasmi ya kijeshi, mtambue ya kuwa mtakuwa kioo cha jamii, mkiwakilisha vyema serikali katika jamii yetu. Hivyo matendo yenu yanapaswa kwenda kuakisi uhalisia mnaopaswa kuwa nao. Mkitoka hapa, mwende mkazisome sheria zetu, mkazingatie sheria, mkazingatie kanuni, na mwende mkazingatie miongozo mbalimbali ambayo mmekwisha fundishwa. Ndugu wahitimu, napenda pia kuwakumbusha kuwa mnakwenda kutekeleza majukumu yenu katika mifumo ya kijeshi, lakini hiyo isiwaondolee nyie utu na ubinadamu. Mtambue kuwa sisi leo ni waajiriwa, lakini kesho sisi wote ni wastaafu watarajiwa. Lakini pia mienendo yenu ikazingatie imani mliopewa, tukatende haki kwa Watanzania. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anatamani kumuona kila Mtanzania ana furaha. Nendeni mkajenge furaha na matumaini haya katika mioyo ya kila Mtanzania. Pamoja na weledi wenu mlionao, lakini pia mjitahidi kuepuka matumizi ya nguvu pale isipohitajika au nguvu iliyopitiliza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.